Wapendwa, Bwana asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende kuliangalia neno la Mungu. Ninataka kuzungumza ujumbe ambao sitausema kichwa chake mpaka nikusomea haya maandiko mawili. Nikusomea haya maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Andiko la pili ni Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Tutaanza na andiko la kwanza. Tutaanza na andiko la kwanza. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa. Nisaidie kusema imekwisha. Unaweza kuongeza sauti kidogo, sema imekwisha. Neno imekwisha ni Kiswahili, na hii ni statement maarufu sana duniani. It is finished. Kwa Kiyunani, kwa maana ya Kigiriki, neno hili imekwisha ni tetelestai. Kwa hiyo hiyo statement ya imekwisha haikuasisiwa mahali kokote, haikutengenezwa kwenye moja ya vyuo vikuu duniani. Sio kauli iliyotolewa na mtu mashuhuri, an influential person. Ilitolewa na Yesu mwenyewe akiwa msalabani. Na ilikuwa inatafsiri nini? Imekwisha ilikuwa inatafsiri mwisho wa mambo yote. Nitayasema baadaye kidogo. Aliposema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Kwa neno hili tetelestai lilikuwa ni tamko la Yesu kutoka msalabani ambalo lilimaanisha ya kwamba kazi yake ya ukombozi wa kuikomboa dunia, kumkomboa mwanadamu imekamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani pale msalabani ilikuwa ndiyo hatima ya mambo yote. Kwa hiyo akatoa tangazo la kumaliza kazi. Akagonga meza. Hapa ndani kuna mahakimu, hapa ndani kuna mawakili, hapa ndani kuna wanasheria, hapa ndani kuna watu wenye taaluma mbalimbali. Nikizungumzia hii ya sheria, kesi inapokwisha huwa kuna ile style ile ya kugonga meza inayopigwa na mawakili kule mahakamani kuonyesha it is over. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu anagonga meza, anasema imekwisha. Piga kelele, sema ime. Hiyo sio kelele, sema ime. Tunaweza vizuri zaidi, ime. Ile imekwisha lilikuwa ni neno mojawapo, lakini tafsiri yake alikuwa anamaanisha deni la dhambi limelipwa kikamilifu. Deni lako wewe na mimi la dhambi. Kuna watu hapa mliiba, kuna watu hapa mlibaka, kuna watu hapa mlifanya uzinzi, mlifanya ushirikina, mliruka na nyungo. Kuna watu hapa mlikaba watu, kuna watu hapa mlifanya maovu yasiyoelezeka. Lakini tamko la Yesu la imekwisha lilikuwa linamaanisha hata wewe mwenye dhambi za namna hiyo uko huru katika jina la Yesu. Ningetamani kusikia amina kubwa zaidi ya walio huru kwa jina la Yesu. Walio huru wapige kelele waseme amen. Lakini ilikuwa inatafsiri jambo la tatu, unabii wa Agano la Kale umetimia. Maana palikuwa pana unabii, atakuja Masihi, atazaliwa mkombozi, katikati yenu atatokea atakayewakomboa. Manabii walisema, kina Isaya walisema, kina Hezekia walisema, walieleza habari za kuja kwa Yesu. Sasa anakuja, na sasa amefika na amemaliza kazi yake. Kwa hiyo anasema iliashiria ushindi kamili dhidi ya dhambi na ufunguzi wa njia ya moja kwa moja kwa Mungu Baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kile kitendo kilikuwa kinanifungulia mimi na wewe, niangalie vizuri, kwenda moja kwa moja, kuwasiliana moja kwa moja na Mungu. Yaani sio kupita kwa mtu. Dini niliyokuwa mimi kabla sijaokoka, tulikuwa hatuwezi kumuomba Mungu moja kwa moja, tulikuwa tunapita kwa dada mmoja hivi. Kwa hiyo kuna mtu inabidi upite kwake ndio umwambie yeye apeleke mahitaji yako. Lakini kifo cha Yesu msalabani na tangazo la imekwisha, maana yake usipite kwa mtu. Kuna aliyenielewa nilichoongea? Usipite kwa mtu.
Wala sio kwa pasta, wala sio kwa askofu. Unakwenda moja kwa moja wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana sasa hivi madhabahu imebadilika, iko ndani ya moyo wako. Unaweza wewe mwenyewe ukiwa popote, kazini, shambani, ukaendeleza ibada, ukawasiliana na Mungu moja kwa moja ukiwa mahali popote. Unafua nguo, unasonga ugali, ibada inaendelea. Unaonielewa sema amen. Kama unanielewa vizuri sema amen. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Yohana 12, 14, 12. Yohana 14, 12. Yohana 14, 12. Tusome kwa sauti. Inua macho yako tusome pale kwenye screen. 1 2 twende. Sasa sikiliza kitu hapo. Kuna kitu kama vile kana confuse kwenye uelewa. Hii ya kwanza imetuambia imekwisha. Lakini hapa anatuambia pana kazi za kufanya. Anatuonyesha namna ambavyo tukimwamini huyu aliyemaliza kazi tutafanya kazi. Kumbe kule kumalizika kwa yaliyomalizika ulikuwa ndio mwanzo wa ambayo hayakumalizika msalabani. Wanaonielewa semeni amen. Kama unanielewa vizuri sema amen. Yeye alipokuwa msalabani akatangaza imekwisha, alikuwa anaianzisha safari mpya ya watakaomwamini kukamilisha aliyoyaacha. Na ujumbe wetu wa leo unasema kazi ambazo hazikumalizika katika msalaba wa Kalvari. Kazi ambazo Yesu hakuzimaliza. The unfinished work of Jesus Christ on the cross of Calvary. Kazi ambazo hazikumalizika, kazi zilizosalia. Utatengeneza Kiswahili chako vizuri, lugha yako vizuri ambayo utaielewa. Tengeneza notes zako. Jina la Bwana libarikiwe. Ulinisikia? Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Tengeneza notes zako. Andika vizuri. Andika vitu ambavyo una uhakika vitakusaidia wewe, lakini utavitumia kwenda kuzungumza na watu wengine. Naomba niwaambie, nilishasema mara nyingi faida ya kuandika notes kwenye ibada. Hatuna vichwa kama kompyuta. Uwezo wa vichwa vyetu una mipaka. Akili na fahamu zetu zina mipaka. We are limited in everything. We are human beings, common human beings. Kwa hiyo kwa msingi huo tunatunza. Alafu tukitoka hapa tunapitia. Maana nitakupa leo maandiko mengi sana ambayo ndio lengo lake ni kukua sisi, kutukuza katika Ukristo na kuwasaidia wengine tutakapokuwa tumekaa vizuri. Bwana unielewa, semeni amen. Niliwaambia juzi kati mimi nina notebook, diaries nilizoandika notes za mchungaji wangu zaidi ya miaka 30 iliyopita. Ninazo mpaka leo. Ninazo mpaka na ninazikumbuka jumbe zake. Ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo msalabani unapaswa kumjaza kila mwamini furaha isiyoelezeka. Yaani kitendo cha kujua Yesu amemaliza, tunapaswa kuishangilia. Yaani huo uelewa unapaswa kuwa furaha kwetu, ni habari njema kwetu kwamba kazi ya msalaba ya Yesu ya ukombozi ilikamilika. Nisaidie kusema amen. Lakini je, inatosha tu kusema alimaliza kazi msalabani? Haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo ambayo hayakumalizika, na hayo ndiyo ambayo leo tunataka tuyajadili. Kimsingi, baba mwenye ufahamu, baba mwema mwenye akili, huwa anapenda sana kuwaona watoto wake wakiwa wamejawa na roho ya uwajibikaji. Mzazi yeyote yule. Unajua, kama tulikuwa tunakula chakula mezani nyumbani, tumemaliza kula, tumeondoka. Mzazi yeyote, baba, mama, anatarajia, ni matarajio ya mzazi mwenye ufahamu anayetamani kulea watoto wanaojielewa, tutakapoondoka pale mezani, dakika 5 baadaye meza ile iwe safi, hata kama hawajaambiwa safisha meza. Ni kweli sio kweli? Wapendwa, mpo? Nauliza, ni kweli sio kweli? Hivyo ndivyo mzazi yeyote angetaka. Akikuta meza imesafishwa, hata kama hataongea, moyoni atajisikia vizuri.
Anaweza akauliza, nani amefanya usafi? Kwa nini anauliza? Anataka kuona ufahamu wa aliyefanya bila kutumwa. Wanaonielewa semeni amen. Niangalieni vizuri, niongee na ninyi kizazi kipya. Kwenye kizazi hiki tuna changamoto kubwa sana. Tuna vijana ambao ni irresponsible, sio wajibikaji. Na nataka niwaambie, ukibaki na hii spirit ndani yako inakukosti maisha yako yote. Sio ya kiroho tu, sio ya kiroho tu, inakukosti maisha yako yote. Ukiikumbatia roho hii ya irresponsibility, roho ya kutokuwajibika, roho ya kutokufanya kitu mpaka uambiwe, roho ya kusimama mpaka uambiwe sogea pale, roho ya kwa mfano kuna vitu mezani viko vitatu, unaambiwa kasafishe meza, unafika hapa mezani unaondoka na kimoja, mpaka uambiwe rudia na cha pili, na ukija uchukui cha tatu unaondoka na cha pili tu. Yaani ili ufanye lazima utumwe, lazima uambiwe. Naomba niwaombe na niwaonye, niangalieni vizuri. Naongea maisha yangu mimi. Hiki kimenisaidia sana kwenye safari yangu yote ya kukua. Sasa ninaendelea kuwa baba, nalea watoto, kina Abisai sasa wanakuwa, na Mungu amenipa watoto wote ninyi hapa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Najiona nina wajibu wa kuwasaidia mkue. Nisikilize. Irresponsibility spirit inaonekana popote pale. Popote pale. Let me tell you, unaingia chooni, chooni cha ofisi, chooni cha familia mahali fulani, unakuta maji yanatoka. Na we unanawa, unayaacha yanatoka. Hiyo haitaishia hapo ulipoishia, itakukosti maisha yako yote. Unapita, unakuta kuna bomba linadondosha maji. Huhitaji kuambiwa funga, hata kama huwajui wenye mali, funga lile bomba. Kuna anayenielewa ninachoongea? Funga lile bomba. Umepita, unaiona hali ambayo si sawa, mazingira ni hatarishi, kuna mtoto, mtafute yule mtoto, mchukue, tafuta ndugu zake, ita sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, tafuta kujua huyu mtoto anatoka wapi. Naomba nikwambie, kuna story moja inaitwa hainihusu. Nimewahi kuwasimulia hapa ndani. Yaani kuna kitu kinaitwa hainihusu. Yaani shughuli hii mimi hainihusu. Naomba nikwambie imewahusu hata waliodhani haiwahusu. Mungu atusaidie sana. Naomba nikutie moyo. Leo tuna changamoto kubwa. Si mimi ninaona hata hapa kanisani. Hivi unafikiri unahitaji nini ili kuwajibika hapa kanisani? Huhitaji chochote. Unahitaji kuabudu Jumapili moja tu. Ya pili, kama moyoni mwako umeshasema mimi nataka kuwa mtoto wa nyumba hii, anza uwajibikaji. Let me tell you, look at me, nitazameni vizuri. Huhitaji kuwa na cheo fulani ndio ufanye kazi. Unahitaji kuwa mshirika anayejielewa kuanza kuwajibika. Full stop. Full stop. Kwani wote tutakuwa wazee wa kanisa? Wote mtakuwa wakurugenzi? Wote mtakuwa mashemasi? Naomba nisikie sauti. Kule nyuma ninasikika, mnanielewa? Naomba rudisha mawazo hapa. Tuko darasani sasa. Hii ni shule. Nisaidieni na mimi nifanye kazi yangu vizuri. Ninazaa mtu hapa, nazaa kizazi hapa, nazaa ndoa hapa. Namzaa afisa atakayemiliki kampuni na itakayoendelea. Niitikieni amen. Ninazaa mtu atakayeoa na kukaa kwenye ndoa. Ukiyasikiliza vizuri haya yanakupa faida kwenye kila eneo la maisha. Listen to me very carefully. Huhitaji kuwa fulani mwenye title ndio ufanye uwajibikaji. No, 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 no. Hivyo hivyo ulivyo unaweza ukasababisha tukajua upo. Nitikieni amen. Tukajua upo. Hivi unafikiri tukikuta umefagia lile eneo lote, umeokota hizo taka hapo ndani, tutauliza nani alifanya hivi? Tutaambiwa aliyefanya hivi ni fulani. Yupi? Kuna dada mmoja huwa anakuja anatokeaga. Okay. Viongozi watamtafuta huyo dada, watamwambia dada, Mungu akubariki, kazi yako ni njema. Leta mkono, mimi sitoi mfano, nafanya ukweli. Leta mkono. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nisikilize niwaambie, hebu sababisha mtu mmoja aseme Mungu akubariki. Sababisha hiyo. Wajibika mpaka uzivute baraka. Wajibika mpaka uwafanye hao viongozi wasitulie, wakuombee, wakufikirie. Praise the name of God. Tumemaliza shughuli kubwa sana hapa Jumapili iliyopita. Tulikuwa na maelfu ya watu.
Mtu mwajibikaji, niliwaona baadhi ya watu, unashangaa anaokota chupa ya kwanza, ukimcheki vizuri, kwanza hata sura yake ni ngeni kanisani, labda ana wiki mbili tatu tu. Unampongeza, unamwambia, "Asie Mungu akubariki, naona unakusafisha." Sema, "Ah, pastor, wajibu wangu." Yaani huyu anasema wajibu wangu, wala bado hata macho yangu hayajamkariri vizuri. Ila yeye anautazama huo kuwa nini? Kuwa wajibu wake. Leo tuna watoto majumbani, ni watoto kwa maana ya position zao, lakini sio watoto kwa maana ya age. Ni watu wazima wamekuwa. Naomba niwaambie leo growth rate imechange. Hatukusubiri uwe na miaka 18 kukuita mtu mzima. Ni kweli sio kweli? Huhitaji kuwa na 18. Leo wewe ni mtu mzima kuanzia 13. Tutakuvumilia ukiwa na miaka 12 kurudi chini. Ukiingia miaka 13, kwa mujibu wa kanisa letu sisi, tunakuhamisha stage. Unatoka kwa watoto unakwenda teenagers, level ya kwanza. Wana nielewa, semeni amen. Tunakutazamia uwe na akili na ufahamu. Nisaidieni kuwalea watoto wenu wawe na akili na ufahamu. Nitikieni amen. Msiwafanye watoto katika miaka 15. Msiwafanye watoto katika miaka 20. Sio watoto hao. Wasaidieni kujielewa na kujitambua. Iko siku wataishi peke yao. Wakati wa kufua wapeni nguo wafue za kwao wanazoweza kufua. Kuosha vyombo waoshe. Mahali pa kudeki wadeki wao. Wanaonielewa semeni amen. Mpe tambara ainamishe mgongo adeki. Hautaishi naye milele huyo. Kuna mahali ataenda atatakiwa kuwajibika kufanya kazi. Nisaidieni kuwasaidia hawa Mungu aliyotupa kuwa watoto kwetu, kuwajibika na kuyawajibikia maisha yao. Kwa msingi huo, Mungu anataka tuwe responsible, kujua kazi iliyofanyika msalabani ilikwisha kipande, na kipande hicho kilikuwa ni cha kunichukua mimi Timothy Mwita kutoka familia ya walevi, watu wasiomcha Mungu, kunisafisha, kunitakasa na kunifanya mmoja wa wanafamilia ya Mungu aliye hai. Alafu nianze kazi namba 2 ambayo haikumalizwa msalabani. Wanaonielewa semeni amen. Come on, sema amen. Ikiwa unaisherehekea hiyo kazi iliyomalizika, yani furaha yako ni kujua kazi imeisha, kuna kitu hakiko sawa. Lazima tusaidiane tukae vizuri. Praise the name of God. Praise the name of God. Praise the name of God. Mara kadhaa mimi nimeingia hapa kwenye vyoo vya wanaume hapa, nimeingia kwenye vyoo vya wanawake, nakuta taa zote zinawaka. Na unashangaa kwa bahati mbaya kuna mtu ulipishana naye alikuwa kule ndani. Ni mchana. Hapana. Hapana. Hili jengo lina taa nyingi sana. Nyingi sana. Wingi wa hizi taa ni pesa. Ukiona zinawaka maana yake kuna kitu kinakuwa consumed. Kama huna sababu ya kuziwasha zote, ukiingia zinawaka zote, zima, bakisha inayoweza kukusaidia kuaccess kufanya shughuli zako. Ningetamani kusikia amen. Huo ndio uwajibikaji. Ukifika useme mimi sijajua zinawashiwa wapi. Zinawashiwa pale, sio mizuka hii, ni taa za kawaida kama za nyumbani kwako. Angalia ukutani pale kuna button, zima, gusa, peleka juu, peleka chini. Ikizima umezima. Hujui zinawashiwa wapi. Wewe ni mtoto wa hii nyumba, unataka uombewe, wekewe mikono ndio ujue zinawaka wapi. Umeenda uani umekuta vitu havieleweki, viweke vieleweke, maana ukitoka wewe kuna atakayeingia, huyu atakayeingia akaendeje? Umefika unakuta pachafu, huyu naye sijui nani jamani, huyu wa wapi huyu? Kwa hiyo unapaacha palivyo, paokoe, pasafishe, ili atakayekuja nyuma yako akuheshimu wewe. Vinginevyo unatukanisha jina lako bila sababu, kwa sababu you are the last person, hata kama hujahusika. Kwani Waswahili wanasemaje? Mshiko na ngozi ndiye nani? Ndiye mwizi, hata kama ngozi umekabidhiwa na mtu. Kwa hiyo ukiingia hapa eleweki, pachafu, mimi naondoka. Ukiondoka tunajua wewe mchafu. Tena unasema, hey, yule kaka yule na ndevu zake anapenda na tai yule, hamna lolote. Nini? Nimeingia yani yule kaka kwa kweli hapo. Kumbe uhusiki. Jiokoe kwa kuyasafisha mazingira ya kusafisha na wewe. Walionielewa vizuri waseme amen. Naomba nikupe kazi tatu ambazo hazijakamilishwa na Yesu msalabani. Ziko nyingi na tutaendelea nazo. Wanaonielewa vizuri waseme amen. Namba 1, kazi ya uinjilisti au kazi ya uvunaji wa nafsi za watu. Hiyo kazi haikumalizwa msalabani. Iliyomalizika ni ya kukuvuna wewe.
Yaani kilichoisha ni wewe kuvunwa. Wanaonielewa sema amina. Wewe kuvunwa ulimalizika, yaani wewe tayari. Ndio maana tuna wewe hapa. Na mimi sitaki kukudekeza, sitaki kukuishisha hapa. Kukuishisha ni Kiswahili kizuri? Kukufanya uishi, yani kukuishisha ni Kiswahili. Lakini si Kiswahili vinatengenezwa kila siku, misamiati inazaliwa. Chukueni na huo pelekeni mkatesti, kama unakubalika ingiza kwenye kamusi. Sitaki uishi hapa kama mtu ambaye mimi hapa jamani nimeokoka na ngoja kwenda mbinguni. Mbona hujafa? Ukiona umeokoka na haujafa una kazi ya kufanya. Namba moja ni ya kuvuna roho za watu. Ningetamani amina nzuri zaidi. Mguse jirani yako mwambie wewe ni mvunaji wa roho za watu. Mwambie wa upande wa pili wewe ni mvunaji wa nafsi za watu. Hiyo ni kazi ambayo haikumalizika. Katika siku za Yesu hapa duniani, Yesu aliendelea kuambia watu kuhusu ufalme wa Mungu na hakumaliza kazi ya uinjilisti. Hiyo aliacha kwa ajili yetu sisi. Kitabu cha Marko sura ya 16:15, Marko 16:15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Nendeni ulimwenguni kote. Wanaonielewa waseme amen. Sema ulimwenguni kote. Maana ya ulimwenguni kote ni ulimwenguni kote, bila kujali mazingira. Unapajua, hupajui, ni nyumbani kwenu, ni nje ya nyumbani, as long as kuna watu wanaishi, hilo ni eneo lako la kazi. Nenda kawaambie watu kuhusu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya kupaa kwake kwenda mbinguni, alitupa amri iliyo wazi ya kwamba tunapaswa kuendeleza kazi ya uinjilisti aliyoianzisha yeye. Na mara nyingi watu huuliza kutaka kujua Mungu ananiambia nini hivi sasa? Yaani kuna maelekezo gani ya Mungu kwangu? Hivi wajibu wangu, kusudi la kuishi mimi duniani ni lipi? Wakati unaendelea kutafuta kusudi la kuishi kwako duniani, leta roho za watu kwa Yesu. Ningetamani amina nzuri zaidi. Naomba niwaambie, huu sio wito wa wainjilisti, sio wito wa maaskofu wala wachungaji. Ni wito wa kila Mkristo aliyempa Yesu maisha yake. Wangapi wanajua kuhubiri? Mkono juu. Nyosha vizuri. Asante sana, ni wachache. Wangapi wanajua kushuhudia, kuambia watu habari za Yesu? Shusha. Wangapi wamewahi kuwaleta watu kwa Yesu kwa maneno yao? Yaani sio kwa kundi. Usiseme tulienda fellowship kule na mtumbo tukahubiri wakaokoka. Hiyo sitaki. Nataka ya wewe mtu kwa mtu. Yaani ukaongea naye mpaka akakuelewa, akakubali kunyoosha mikono, ukamuongoza sala ya toba, wewe na yeye wawili. Nyoosha mkono nione. Ehe, shusha. Wangapi anasema pastor, huwa natamani lakini kwa kweli bado nina hofu ndani. Inua mkono, maana nimewaombea ibada ya kwanza na wewe nitakuombea. Inua tu mkono. Wapo wa kutosha. Now let's do this. Simameni. Kanisa zima, simama. Tafuta mtu mmoja ambaye hajakaa na wewe line moja. Tafuta mtu mmoja ambaye hajakaa na wewe line moja. Niangalieni kwanza hapa, niangalieni kwanza hapa. Nataka nitoe mfano, nataka nitoe mfano. Nataka nitoe mfano. Niangalieni hapa. Wakati unaendelea kuwaza wa kumfuata. Niombe Gaudens njoo hapa. Ngoja nimlete mzee wa kanisa nimtolee mfano. Niangalieni hapa. Kuhubiri ni rahisi mno, ni hivi. Ni hivi. Labda huyu ni classmate wangu tunasoma naye, au ni mfanyakazi mwenzangu ofisini. Tuzungumzie kazini bwana, sisi tushatoka shule zamani, si ndio? Tuzungumzie basi ofisini. Sisi tunafanya kazi ofisi moja. Kwa hiyo huyu anakaa ofisi ya mbele yangu, mimi nakaa ofisi ya pembeni. Ninataka kumshuhudia habari za Yesu. Mimi nimeokoka, yeye hajaokoka. Naomba niwaambie, kuhubiri sio lazima kuwe na jukwaa kama hili, sio lazima kuwe na mavyombo, kuwe na microphone, kuwe na watu wanapiga iye na iye na vitambaa na wanaruka na sio lazima. Sio lazima uwe na matawi. Waambie! Achana nayo mambo. Kuhubiri ni hivi. Kaka Gauza kwako. Bwana, mimi namshukuru Mungu sana. Bwana, unajua kila siku nikikutazama kuna kitu natamani nishare na wewe. Hivi unavyoniona mimi, hata hii tai nilikuwa sijui kufunga. Na aka kachuma aka nilikuwa siwezi kufunga. Hii tai, yani kuvaa hivi, yani mimi nimeanza baadaye. Ngoja nikupe story. Mimi mama yangu alikuwa anapika pombe za kienyeji. Baba alikuwa anavuta ugoro wa pua. Alafu ikaenda mbali zaidi, mama akawa ananionjesha pombe zake. Maana yake unajua alikuwa ananiandaa mama kuwa bonge ya mlevi. Inawezekana leo mimi meno yangu ya mbele yote haya yasingekuwepo. Sio hivyo tu. Nikaja nikakutana na habari za Yesu.
Kuna jamaa mmoja akanihubiri kuhusu Yesu, nikashangaa kitu kimeingia ndani yangu kama maji ya baridi. Jamaa akaniongoza sala ya toba. Nikatoka hapo nikakutana na mkutano wa Injili, nikasikia tena hizo habari zikaendelea kukaa ndani yangu. Nilipookoka nikajiunga na kanisa la waliookoka, maisha yangu yamebadilika sana. Mimi nina uhakika kama alinitendea anaweza akakutendea na wewe. Mungu akubariki, tutaonana next week. Ameelewa huyu hajaelewa? Sina mahali nilipoanzia. Kesho kuna mahali ninaweza nikapanda tofali jingine. Jamani, si ndio? Tafuta watu wawili, mmoja tu, tafuta mtu mmoja. Tafuta mtu mmoja asiyekaa na wewe line moja. Alafu wewe uliyetafutwa sikiliza, uambiwe, tulia kabisa. Alafu baadaye na wewe sikiliza akuambie. Shuhudia. Naomba mshuhudie mtu. Mshuhudie mtu. Mshuhudie mtu, mshuhudie mtu. Yaani mtafute mtu mshuhudie habari za Yesu. Jifanye huyo ni mtenda dhambi kabisa. Anavuta sigara, huyo anatembea na wanawake, wanaume, ana maisha yasiyofaa. Zungumza naye habari za Yesu. Sema naye habari za Yesu. Kijana wangu, simama, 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 simama. Simama na wewe, tafuta mtu. Tafuta mtu. Kama wako mbali basi. Ongea na mtu, ongea na mtu. Talk to a person please. Akikubali mpige sala ya toba, muombee, vunja nguvu zote za giza ndani yake, mfanye kuwa kiumbe kipya huyo mtu. Maana Yesu ndio kazi yake. Yaani kama amempa Yesu unanyanyua na mkono kabisa namna hii, unatikisa hivi, tunajua umempata mtu. Haya, si inatosha jamani eh? Msije mkaanza kuchumbiana wengine na kuombana namba za email wala za simu. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Ameokoka, amegoma? Ameokoka, si ndio eh? Maandiko yanasemaje? Mwenye dhambi mmoja akiokoka nini kinafanyika? Shangwe. Nyanyua mikono tupige shangwe kwa Yesu. Hiyo roho njema na huo ujasiri ulioupata leo ukae ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Walete wengi kwa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amen. Naomba tukae. Umeonaje? Tunaweza kuhubiri hatuwezi? Tunaweza. Moja kati ya mambo yetu ya msingi mwaka huu ni kuwa na nafsi nyingi zilizovunwa kwa Kristo. Andika maandiko yafuatayo: Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 5:18. Wakorinto wa pili 5:18. Inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mimi na wewe tumepewa huduma ya upatanisho, yani kuwapatanisha wenye dhambi na Mungu wao. Nitikieni amen. Neno kupatanisha ni kusuluhisha wawili waliohitilafiana, waliogombana, waliokosana. Sisi tulikuwa tumekosana na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu akaja akatupatanisha na Mungu. Alafu na yeye akatupa sisi kazi kama aliyofanya yeye ya kuwapatanisha wengine na Mungu wao. Unanielewa? Semeni amen. Mwambie jirani yako, wewe ni mpatanishi. Sasa niangalie usoni nikwambie ka kitu kagumu kidogo. Kama wewe ni mpatanishi na Biblia inakuita mpatanishi, usichonganishe watu. Usiongee maneno mabaya. Usiwanenee watu yasiyofaa. Niitikieni amen. Jambo la pili ambalo Yesu hakulimaliza msalabani ni ukuaji wa kiroho wa kibinafsi. Ukuaji wa kiroho wa kibinafsi. Yaani sisi tulipookoka ilikuwa ni hatua ya mwanzo.
Hatua inayofuata baada ya pale ni sisi sasa kukulia wokovu. Tuenende katika mwenendo utakaotufanya tukue. Mambo yafuatayo yachukue, yatakusaidia. Ukuaji ni jambo endelevu kwa mwamini, kama vile kwa malezi ya watoto. Mtoto anavyozaliwa sivyo atakavyokuwa mwaka mzima, sivyo atakavyoendelea kuwa miaka miwili. Ikitokea kabaki vile vile ni tatizo. Utashangaa anatafutwa mchungaji, wanatafutwa madaktari, kwa nini mwanangu hatembei? Unagundua alipaswa kutembea, ana umri wa kutembea, lakini hatembei. Maana yake ni tatizo limetokea. Mkristo anapookoka akaingia kanisani, akimaliza miezi miwili tunatamani kuziona cheche za huyu na ukuaji wake. Akimaliza mwaka tuone cheche za ukuaji wake. Unaonielewa? Semeni amen. Akimaliza miaka mitatu tuzione cheche. Na ndio maana maandiko yanatutia moyo. Mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili kisha asifanye kitu kingine chochote kwa sababu tu kwake eti Yesu alifanya yote. Wewe kuna cha kufanya. Nitikieni amen. Tunapaswa kutamani kukua kiroho kwa makusudi. Yaani jukumu la kukua lazima iwe ni hatua ya makusudi. Sisi wenyewe tukusudie kukua. Tusipokusudia kukua hatutakuwa. Sisi hapa kanisani tuna utaratibu. Mtu anapookoka tunampeleka kwenye darasa maalum kwa miezi 12. Ni kama muda mrefu sana. Naomba nikwambie sio mrefu hata kidogo. Kuna wakati natamani iwe miezi 24. Miezi 6 ya mwanzo unafundishwa maisha yako wewe. Sasa umeondoka kwenye pombe, sasa umeondoka kwenye ukahaba, ulikuwa unajiuza, haukuwa unajua maisha mengine, wewe ulikuwa ni kibaka, wewe ulikuwa teja, wewe ulikuwa ni mwizi, wewe ulikuwa ni mvutaji wa sigara, madawa na kadhalika. Sasa umekuja kwa Yesu, tunaanza kukueleza huu ni ulimwengu mwingine kabisa kutoka uliokuwa nao. Tunaanza kukufundisha ukitaka kuomba funga macho, na tunakueleza kufunga macho sio kiroho, unafunga tu macho ili kusiwe na distraction, kitu kisikusumbue. Aha, ukitaka kula usile bila kuomba, make sure umeomba. Hayo ni ile miezi 6 ya mwanzo. Tunakufundisha ukilala usilale bila kuomba, alafu jitahidi kusoma neno. Ukiamka kabla hujatoka, pata dakika zako 2, mwambie Mungu jambo. Alafu ukiendelea mbele kidogo, fanya kitu kimoja, acha siku moja masaa 12 usile, omba. Tunakufundisha hayo. Alafu tunakuelekeza Biblia unapotaka kuisoma, anzia kitabu cha Injili ya Yohana. Ukisoma hiyo angalau sura 2 mpaka 3 kila siku, utashangaa unakuwa. Ukimaliza kitabu cha Yohana, nenda Matendo ya Mitume ili uone mambo gani Yesu aliyatenda alipokuwa duniani, uone namna ambavyo watu wa aina yako walipookoka nini kilitokea, walifundishwa neno. Kwa hiyo usiache ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Miezi mingapi? 6. Ikiisha hiyo 6, tunakupeleka darasa la pili, linaitwa darasa la uongozi na utumishi. Kule tunaanza kukufundisha sasa kujisimamia wewe na kuwasaidia wengine. Tunaanza kukuonyesha namna unavyoweza ukamshuhudia mtu, ukamleta kwa Yesu, ukamtembelea, ukamsogeza kanisani. Tunakuelekeza namna ambavyo unaweza ukatumwa kazi kanisani. Na mimi hapa silei washirika, nalea watumishi. Unaanza kufundishwa kwenye hilo darasa. Ikitokea umemaliza hili darasa ukahama, ukaenda Dodoma, ukichaguliwa kwa shemasi usikatae. Ukitoka hapo ukaenda chuo kikuu mwaka wa pili, ukaambia bana tunakuteua, tunakuchagua wewe kuwa waziri wa serikali, kubali. Ukitoka, yani tunaanza kukufundisha namna ya kutenda kazi. Nitikieni amen. Miezi 12 ikiisha, tunakupiga graduation, tunakupa na cheti. Amevitaja mkurugenzi wetu leo hapa. Tunakupa na cheti kukuonyesha namna ambavyo umehitimu. Praise the name of God. Kusudia kukua. Petro wa pili, Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Oho. Kumbe unagundua ili ukue unahitaji kuzifuata hatua za makuzi. Mtoto mchanga hali ugali, hali dona, hali sembe, hali kande, hali mikate, anakula maziwa tena ya mama. Niitikieni amen. Yasiyochanganywa na maji. Ndio maana neno yasiyogoshiwa, yatamanini hayo. Ukiongozwa sala ya toba, Biblia inakutafsiri kama mtoto mchanga. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Unatafsirika kama mtoto mchanga. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili 3:18.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Kuweni katika neema. Kumbe tunaikulia neema. Neema ni kibali, ni upendeleo. Tunapoendelea kukua tutambue huyu anayetupa kukua ni Kristo. Na sisi makuzi yetu, yani tukitazama tunamuona yeye pale, sio mzee wa kanisa. Kwa hiyo hatukui kulingana na fulani, tunakuwa kuelekea kulingana na nani? Na Kristo. Wanaonielewa semeni amen. Waefeso 4 kwa haraka. Waefeso 4:15 inasemaje? Waefeso 4:15 inasemaje? Waefeso 4:15. Waefeso 4:15. Nataka tusome pamoja kwa sauti kabisa. 1 2 twende. Ehe. Kwa hiyo tunakuwa ili kumfikia nani? Sio askofu, sio mchungaji, sio mkurugenzi wako wa idara. Tunakuwa kumfikia yeye Kristo. Nitikieni amen. Na kutia moyo kuwa kwa jina la Yesu. Usibaki pale pale, ni aibu kwako. Una miaka 3 kanisani wewe sasa. Umekuwa miaka 3, wenzako wamepewa vyeti, wamemaliza degree. Una miaka 5 sasa wewe kanisani. Wenzako waishakuwa madaktari, wana vyeti, wanafanya operation, wanapasua watu, wanadunga sindano. Wewe una miaka 5 kanisani, hujui vitu vya kikanisa, hujui misingi ya imani yako. Miaka 5 kanisani. Miaka 5 imemfanya mtu kuwa engineer, anasimamia jengo kubwa na watu wanapanda gorofani. Wewe una 5 kanisani, hujui mitaa ya kanisa, hujui mchungaji wako jina. Unaulizwa unaabudu wapi? Sasa, vile kanisa ukipita katikati ya ile, okay, well, nitakupa Google, nitakutumia Google location. Hujui kanisani kwenu panaitwaje, hulijui jina la kanisa lako. Kuna shida mahali. Wanaonielewa semeni amen. Nasema semeni amina. There must be a problem somewhere. Wewe unatoka zoni gani? Hivi zoni ni nini kwanza? Wewe umeshakuwa mshirika, tafuta lugha za hapa zijue. Elewa zoni ni nini. WWK kila siku inatajwa, huijui, uliza. Nasikiaga pale WWW, hilo ni nini? Ni website ni sio website hii wewe. WW sio website. Uliza ni nini? Wewe mbona umeshakuwa una miaka 2 humu ndani wewe? Kuna watu hapa nikiwafuata hapo nikawauliza, kuna mtu WW hajui kabisa. Kuna mtu hapa nikimwambia CMF atafikiri ni mfuko wa akiba ya uzeeni. Huh? Kila siku unasikia tunataja CMF, alafu you don't bother. Huhangaiki kujua, utafikiri tunataja TASAF. Kuwa wewe kwa jina la Yesu, unasema kuwa. Nasema kuwa wewe pale juu, kuwa kwa jina la Yesu. Tafuta jua kodi za humu ndani. Kuna lugha yetu humu ndani. Uliza basi mitaa ya hapa pakoje? Hivi hapa kanisani nikifanyaje ndio sawa? Nikifanyaje? Kuwa wewe una mwaka sasa wewe. Wenzako wakifika mwaka wanaanza kutembea. Mtoto anatembea na muda gani? Miezi 9 kumbe sio mwaka. Yaani 10 tayari anaenda huyo. Anaenda huyo. Hata akidondoka lakini anaenda. Jamani si ndio eh? We una mwaka uko vile vile. Maombi ya kufunga hukumbuki, uelewi ratiba. Tumekubaliana mwezi wa 5 tunampa Mungu hela zetu zote. Una miaka 3 humu ndani hujawahi kuleta hela na hujisikii vibaya. Mshike jirani yako mkono mwambie wewe. Usisubiri majibu yake. Niangalie mimi tena usije ukapata shida bure. Kukua. Unashangaa watu wanatoka hapa wanaenda huku. Unauliza hivi kule ni wapi? Na wewe si uende. Na wewe shuka huku nenda ona kuna nini. Kutana na mtu mwambie naomba nijue huku ni wapi? Naomba nieleweshe. Mchungaji anaishi hapa? Jamani mnanielewa vizuri eh? Mchungaji anaishi hapa? Hapana, haishi hapa. Anaendaga huku ni wapi? Unagundua ni ofisini kwa mchungaji. Ah, huko ndio inatolewa mafungu. Kila siku watu wanasimama hapa. Inawezekana kweli umetoka kwenye dini isiyoeleweka, lakini kila siku ya sadaka unashangaa kuna watu wanasimamaga hapa mbele. Uliza, wewe si mtu mzima wewe? Hivi wale wanaosimamaga pale mbele wanataka nini wale? Watakuelewesha wale wanatoa fungu la 10. Uliza na hilo fungu la 10 ni nini? Kuwa. Nasema kuwa. Washike watu wawili walio kulia na kushoto. Nyanyua mikono yao juu, waambie kuweni kwa jina la Yesu.
Baki vile vile kila siku. Liko tatizo kubwa sana. Unakuwa Mkristo afu hukui. Na hauna hamu ya kukua. Na unayafurahia maisha yako. Wapendwa, kukua sio swala la mkesha wa kulala na kuamka. Kukua ni hatua. Ni kweli sio kweli? Mimi sinakaa hapa nalea watoto wa vyuo, mko hapa ndani. Naelewa. Unakuja hapa mwaka wa kwanza unapigwa vidude kule mpaka mtu ananyooka. Anatafuta kukua kwenye taaluma yake. Kuna mahali unataka kuzaliwa kufika. Nitikie ni amen. Walimu wakiona haujaeleweka wanakukamata somo moja, masomo mawili. Nashangaa kijana anarudi hapa mapema. Mbona umefungua chuo? Baba, nilishikwa masomo mawili, nimekuja kuya clear. Anatafuta kufanya nini huyo? Kukua. That's growth. Una miaka 3 kanisani, hujui hata maandiko yale ya msingi, yale ya kushuhudia yale. Yaani hata yale ya Mathayo 11:28 hujui yanavyosema. Ndio maana kuna mwenzenu mmoja alinyimwa visa ya kwenda nje ya nchi. Alikuwa anaenda nafikiri mmoja kati ya nchi za Ulaya. Amefika pale wakamwambia a very awkward question. Wala alikuwa kwenye utaratibu. What's your name? Nitolee mfano mimi. Timothy Mwita. Okay. Are you a Christian or a Muslim? Akaeleza, a Christian. Oh, so you're a Christian. Do you go to church? Oh, yes. Unaenda kanisani? Ndio. Ulienda Jumapili iliyopita? Ndio. Mchungaji alihubiri nini? Ujumbe aliohubiri Jumapili mchungaji. Hey. Mambo ya am yakaendelea. Kadada kakamwangalia kakasema, I'm sorry. You disqualified. Ameshindwa kusema ujumbe aliohubiri nani? Mchungaji kanisani. Angalia vizuri kichwa cha ujumbe wa leo usije ukakosa visa. Na mimi nyie waoaji nyie na waolewaji, mimi naomba niwaambie kuna vigezo vingine sio lazima viwe vya. Yaani tabu yenu ni kwamba leo kuna vitu vingine kabisa mnatafuta, lakini kuna vitu vya msingi mmeviacha. Napata tabu mimi, yani mimi napata tabu na nyie. Kuna maswali unatakiwa kumuuliza mtu, umejaa roho? Muulize huyo dada, umejaa? Huyo kaka amekufuata mara mbili mara tatu, usicheke cheke naye. Uliza kaka, umejaa? Tena weka kabisa ndita usoni. Uliza kaka, umejaa roho? We unatoa fungu la 10. Nipe basi angalau maandiko 5 kichwani. Hiyo ni interview yako we na yeye tu, sisi hata hatupo. 5 kichwani. Ndio ushangae nakwambia kitabu cha Elizabeth sura ya 6. Elizabeth. Unachukuliwa na mtu ambaye ye mwenyewe hajielewi katika Kristo, maisha yake ya kiroho hayaeleweki, fungu la 10 hatoi, sadaka hatoi, ibada anakuja kwa kubipu, kwa kupima. Unamchukua ukakae naye miaka 2, 3, 5, 10 mpaka Yesu arudi. Lete mchezo wewe, lete mchezo. Hawa walikuwa wanazee hapa wanatuambia miaka 54, 53, 56. Sio mchezo mwanangu, miezi 6 mingi kwa na mtoto wa watu ambaye ni sio kabila moja na wewe. Amezaliwa kwao, umekulia kwenu. Achana na haya mambo, usilete mchezo. Ajae roho huyu akae na Mungu. Semeni amina nyie. Na usichukue mchanga, chukua aliyekuwa. Wewe sio mwalimu, eti utamfundisha kiroho atakomalia kwangu. Anakomalia kwako. Umekuwa mashine ya kindergarten wewe. Mnaita vinini vile vilivyozaliwa kabla ya kufika siku zake? Premature. Kuna vimashine wanawekwa watoto, si ndio? Inaitwa nini? Incubator. Wewe ni incubator, unaenda kulea kisichokomaa. Chukua aliyekomaa, ondoka hapa na aliyekomaa. Yaani mkifika njiani mkakwazana, mnasameheana, safari inaendelea. Mtu ananuna siku mbili. Ananuna siku mbili, siku tatu. Wewe shika mtu aliyekomaa, mwambie jirani yako chukua aliyekomaa. Geuka mwangalie. Oh. Andika maandiko yafuatayo, sitayasema haya. Sitayasema haya. Timotheo wa pili 3:15. Timotheo wa pili 3:15. Timotheo wa kwanza 4:13. Hili nitalisema kidogo. Timotheo wa kwanza 4:13. Mtume Paulo anamwambia mwanae Timotheo, hata nitakapokuja, until I come, ufanye bidii katika kusoma maandiko, kuonya na kufundisha. Mpaka nitakapokuja. Naomba nikupe kazi ya kufanya. Nimeshakutia moyo, una miaka 7 kanisani. Hebu kajicheki, kajichunguze kama umekuwa. Mwisho kwa leo, kazi ambayo Yesu hakuimaliza msalabani, utoaji.
Kuna kizazi cha ajabu sana leo. Kiwaambia kutoa sema Yesu alitoa yote. Muone kwanza alitoa yote. Kuna mambo ya ajabu sana kwenye hii generation. Nashinda kuelewa. Pale kanisani tunasikia mchango. Maandiko yanasema imekwisha. Imekwisha. Imekwisha ndio sementi ya kujengea. Ndio nondo eh? Imekwisha. Ndio mafuta ya Costa kwenda Kigoma. Leta hela, sio imekwisha. Maandiko yanatukumbusha Yesu kuna alichomaliza na kuna alichotuachia sisi kufanya nini? Kufanya. Nilikuwa nasoma leo jana kanisa la mchungaji mmoja anaitwa Paul Enenche kutoka Nigeria. Kanisa lake liko, yani jengo structure ya kanisa imekaa kwenye heka 5. Yani heka 5 zimebeba structure ya jengo. Zaidi ya square meter 25,000 ndiko lilikowekwa jengo. Lina uwezo, capacity yake ni kubeba watu 100,000 ndani. 100,000, alafu halina nguzo popote. Mhubiri anaonwa na kila mtu hao 100,000. Yaani hapa Tanzania hatuna ukumbi wa watu 100,000 wala 80,000 hatuna. Hakuna mahali pa kuwaweka watu 80,000, hakuna. Uwanja mkubwa tulionao wa Mkapa unabeba watu 50,000 na kitu. Ikijaa sana, iki overflow 68. Nilienda kuuliza hizo ripoti. Mdude huu hapa. Huyu jamaa amejenga hii kitu hii. Neno imekwisha, ilileta jengo hili. Hapa kuna dola, hapa kuna shilingi, hapa kuna nguvu za watu. Semeni amen. Ametuelekeza tutoe. Nikajaribu kupiga hesabu ya hili, na ngoja niwaambie, na hapa niangalieni, niko madhabahuni. Yesu akichelewa kuja ili dude la hivi tutajenga. Sasa hata nikiwa na miaka 60, 70, ukiwa halijaisha nitakukumbusha tu nilisema Yesu akifanya nini? Nilisema Yesu akichelewa kurudi. Kwa hiyo kama atakuwa hajarudi nitajenga hata kama nina miaka mingapi. Hii tutakuwa nayo. Wanaoamini pamoja na mimi waseme amen. Hii tutajenga kwa jina la Yesu. Nasema tutajenga hii. Leta mchezo nini wewe? Alafu utoaji haujaanza leo. Naomba nikupe maandiko machache. Ni kweli Yesu alilipa deni letu, sio deni la hela, sio deni la sadaka hii, alilipa deni la dhambi. Na sisi haituondolei wajibu wa kumtolea yeye. Wanaonielewa semeni amen. Tunajiandaa kutoa sasa hivi hapa. Na tunataka hela ndogo tu. Mimi nimecheck hizi bajeti hapa. Yaani hela tunazotaka kuchanga sisi leo ni milioni 516. Nikacheki hili jengo hili ambalo limekaa kwenye heka 5. Maana yake milioni 500 zetu zote ni nguzo moja tu. Nguzo tu. Unajua nilipoona hili jengo nilitaka kushusha posti yangu ya hili jengo, maana nilipost hili jengo. Yaani na mimi niliona nimejenga, yani na kitu. Na kuna watu wakanitia moyo, ah, hongera. Da, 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 da. Nilipoona hii nikasema Bwana Yesu nisaidie mimi. Hivi umewahi kwenda hospitali unaumwa kidogo ila unadeka ukakutana na mtu anaumwa na haongei wala haguni. Ukimcheki unaona anaondoka muda sio mrefu, inabidi utabasamu. Lete mchezo nini wewe? Nilipocheki kitu nikasema Bwana Yesu, kuna wanaume wanakupenda. Alafu niwaombe nyie watu wa idara nyie. Mnapotuchorea hii michoro, msituwekee vigari vidogo vidogo vinyonge nyonge. Wekeni magari ya maana pale. Nyie watu wa IT, nyie mkipewa na nyie ma architect mkipewa, msituwekee vigari, wekeni magari yanayoeleweka. Huo ni unabii kwetu, kwa sababu hata hili jengo unakuta hatujalipata bado ni ramani. Weka midude pale ya maana. Kwani inatugharimu nini kuweka V8 pale? Tunalipia? Nauliza, tunalipia? Inatugharimu nini kuweka Range Rover new model? Inatugharimu nini? Maprado mazito mazito, yani madude ambayo unapanda kwanza hivi ndio unaingia baadaye. Inatugharimu nini sisi? Wekeni ya madude hapo. Nitabiria watoto wangu wa kike na wa kiume wanunue hayo kwa jina la Yesu. Limejengwa na watu 5,000 hili. Ndani ya muda wa ujenzi ambao umetumia miaka 3 na miezi 8, wajenzi, mafundi wamejenga nyumba zao, wamenunua magari yao. Ndani ya miaka hiyo 5 wamelipwa vizuri, wakajenga za kwao. In 3 years wakanunua na magari. Hatari hii sana hii. Na ngoja niwaambie, niliwahi kuambia hapa kuna maono mengine yanaletwa na hasira. Huyu jamaa alipata hasira kwa sababu aliomba serikali yake ya Nigeria impe uwanja mkubwa pale Abuja autumie kwa ajili ya shughuli yake ya kanisa kama tulivyofanya maadhimisho mwaka juzi. Serikali ikakataa.
Akasema mtaona. Wameona hawajaona? Leta mchezo, nimwambie jirani yako nipe muda. Maandiko yanatuambia Petro alitoa boti yake, mtumbwi, akampa Yesu. Akavulia watu. Sio samaki, watu. Luka 5 mstari wa 3 inaeleza namna Petro alivyotoa mtumbwi wake. Luka 8:3 inaeleza namna ambavyo wale wanawake walimpa Yesu mali zao, wakamtegemeza, na kwenye nyumba yake, nyumba zao wakamfanya Yesu kuwa na makao makuu. Luka 8:3. Yusufu Arimathaya alitoa kaburi. Huyu jamaa ndo alinimaliza kabisa. Huyu mimi alinimaliza kabisa. Yaani yeye alishajiandalia kaburi la kuzikwa, lakini alipoona Yesu anakufa kabla yake mapema, akamwambia mzee, zikwa hapa. Mimi nitashughulikia la kwangu baadaye. Hatari sana. Yaani kuna watu wametoa mpaka makaburi. Mchezo nini wewe? Hiyo iko Mathayo 27:55 mpaka 57. Mathayo 27:55 mpaka 57. Kanisa la Makedonia lilitoa kwa Paulo. Tena maandiko yanasema katika umasikini wao mkubwa na mateso waliendelea kutoa. Andika maandiko haya, Wakorinto wa pili 11:9. Wakorinto wa pili 11:9. Wakorinto wa pili 8:1 na 2. Wakorinto wa pili 8:1 na 2. Alafu kanisa la Filipi lilitoa kwa Paulo, wa Filipi 4:13. Tumeagizwa kutoa kwa hiari tena kwa furaha. Wakorinto wa pili 9:7. Wakorinto wa pili 9:7. Kila mtu na atende kama ilivyo alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa kufanya nini? Moyo mkunjufu na wa kupenda. Wanaonielewa waseme amen. Tutaendelea kutoa, na leo tunatoa, mwaka huu tutatoa, mwaka jana tulitoa, mwakani tutatoa na tutatoa zaidi. Wanaonielewa waseme amen. Naomba nipate watu 12 hapa. Watu 12, nitoe mfano hapa. Kabla sijakupa watu au 12, andika maandiko yafuatayo. Na nyie 12 kabla mjanja andikeni maandiko haya. Mathayo 14:20. Hayo utayasoma, sitayafafanua hapa. Nitaya paraphrase. Mathayo 14:20. Marko 6:43. Marko 6:43. Marko 6:43. Luka 9:17. Luka 9:17. Luka 9:17. Alafu Yohana 6:13. Yohana 6:13. Hayo maandiko yanaashiria namna ambavyo Yesu aliwalisha watu maelfu kwa mikate mitano na samaki wawili. Watu 12 hapa, simameni. Watu 12 hapa. 12. 12. Njooni tu, njooni tu. Bado mimi nawahitaji watu wa kutosha. Njooni tu. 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 Mmefika 24? Nataka 24. Nataka 24. 24. Ehe. 24. Haya, sasa 12 simameni, sogeni kidogo. 12 mbele, 12 nyuma. Hiyo ni hesabu ya kawaida kabisa. Sasa maandiko yanasema ule mkutano ukawa mkubwa sana. Kukawa na maelfu ya watu. Alafu Yesu akapelekewa concern iliyokuwepo. Akaambiwa watu ni wengi sana na chakula hakuna, sio kidogo. Hawakuwa na chakula cha kuwapa. Wakaambia tunaomba waruhusu hao watu waende mjini wakajinunulie chakula. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sogea kidogo mpaka hapo mwisho. Ehe, na sogea kidogo. Nataka kuwe na nafasi. Kuwe na nafasi kati ya mtu na mtu. Fanyeni hiyo hesabu. Nisikilize vizuri sana. Yesu akamwambia, okay, tunafanyaje? Lakini mmoja akaleta solution. Akasema, lakini mzee, kuna kitu nimeona, kuna mtoto mdogo pale ana mikate mitano Na samaki wawili. Oho. Yesu akasema huo ni mtaji na tutosha hiyo. Ikachukuliwa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Maandiko yanasema Yesu akawapa wanafunzi wake wapi? Mikononi mwao. Akamshukuru Mungu. Alianza kushukuru alafu ndio akawapa. Alipowapa, nisikilize vizuri sana. Alipowapa hawa, ninyi ya kwenu hata isipoonekana, hata isipoonekana, ninyi ya kwenu hata isipoonekana, ninyi wa nyuma, ninyi wa nyuma isionekane. Yes. Ehe. Alipowapa hawa wakaanza kuwapa, maandiko yanasema makutano. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema hivi, when they started giving to the multitude, to the congregation, the food, the fish and the bread grew in their hands. Mikononi mwao mikate iliongezeka, samaki wakaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakawa wanashangaa, wanagawa, lakini kuna kingine kinakuja. Peleka mkono mmoja nyuma. Mkono sio wewe, mkono baki vile vile. Tuma mkono tu, maisha yako yabaki huku. Jamani, mnanielewa? Simama hivi, yani hivi. Peleka mkono, pokea mkate mmoja. Namna hiyo, usiachie. Yani wewe unampa, msiachane mikono. Yani kubaki na connection hapo. Excellent, excellent, excellent. Kwa hiyo mkono mmoja unagawa, mkono mmoja unafanya nini? Unapokea. Wanaonielewa semeni amina. Mambo ya ajabu sana yakatokea. Mpaka wao wakashangaa, wagawaji wakashangaa. Wanajiuliza, mbona nagawa na nilipewa mkate miwili tu, mbona haiishi? Kuna muujiza usioonekana nyuma ambao unaendelea kuleta. Wanaonielewa semeni amina. Nisikilizeni wana PhD wenzangu. Tuking'ang'ania tulicho nacho, tutabaki nacho, kitachakaa, kitakufa. Tukikitoa tunapokea kingine. Wanaonielewa semeni amina. Fedha ndogo ulionayo wala usifikiri inakutosha. Give it, itoe, ona yatakayofanyika. Kwa hiyo angalia hiyo mikono, check your connection. Hata hawa hawajui inakotoka. Na nyuma kuna mwingine. Nyuma kuna mwingine. Maana hawa ni hapa miwili miwili. Wanaonielewa waseme amina. Unajua maana yake nini? Anamwambia ukitoa huu, nyoosha mkono vizuri mbele. Ukitoa huu nakupa huu. Na huu ukitoa nina mwingine nyuma. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Sasa ni jukumu lenu hii mikate kama mnakula unanyie mnagawa ili mpate mengine. Mungu awabariki. Rudini. Mnaweza tu mkala chai mtaipata baadaye. Asanteni sana. Asante sana. Wapendwa, nimeeleweka vizuri? Tunaongea mambo ambayo Yesu hakuyamaliza wapi? Msalabani. Kwa wale wenyeji hapa kanisani mnajua Mungu anatupaga jumbe nzuri nzuri. Tuliwahi kujifunza mambo ambayo Mungu hakusema. Unakumbuka hayo? Yes. Lakini tuliwahi kujifunza pia matatizo ya Mungu, unayakumbuka? Yes. Sasa hii tunazungumza juu ya mambo ambayo Yesu hakuyamaliza. Pamoja na kutoa tamko la imekwisha, kuna ambayo hakumaliza. Nitikieni amina. Weka mikono yako kama mtu anayepokea nikuombee. Sema maneno haya nyuma yangu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neno lako. Yapo ulioyamaliza na kuna ulioniachia mimi. Asante kwa uliomaliza wewe. Na mimi nachukua nafasi kutekeleza wajibu wangu. Kuanzia asubuhi ya leo nachukua hatua kwenda hatua ya pili. Nitayatekeleza ya upande wangu ili nipate kubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa pamoja tuseme amen. Ongeza sauti yako sana na makofi mazuri kwa Yesu.